Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Karibuni tena wapenzi watazamaji wa TV Afrika katika kipindi chetu hiki cha tafsir, kipindi ambacho kinachokuja kukueleza maana mbalimbali na hikma mbalimbali na faida nyingi zilizokuja katika maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla tujaendelea, tupate mapumziko mafupi ya kusikiliza aya ambazo tutakazozitafsiri leo inshallah, kisha tuwe pamoja katika kipindi chetu hiki. Tumkaribishe Shekhe, faliyatafadhal mashkuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Karibuni tena wapenzi watazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi na kusikiliza aya ambazo tutakazozisoma na kuzitafsiri katika kipindi chetu hiki kizuri. Na katika kipindi chetu hiki tutachukua mwisho wa Suratul Mulk na tutaanza katika sura mpya ya Suratul Nun. Kwa hiyo inshallah tuwe pamoja katika kipindi chetu hiki na mwanzo mpaka mwisho kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya fahamu, tufungulie milango ya ilmu, tuweze kusikiliza haya maneno, atufungulie vifua vyetu na kuweza kuzingatia haya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuja kutueleza na kutuelekeza tukiwa ni waja wake, kwa sababu sisi hatuna lolote isipokuwa ni kufuata kile ambacho alichotuamrisha. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea kuzungumzia mambo ambayo yaliokuja katika amri zilizokuja katika Suratul Mulk. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema falamma ra'awhu zulfatan si'at wujuhu alladhina kafaru wa qila hadha alladhi kuntum bihi tad'un. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza aya ambazo zilizopita, kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam waeleze wanaokuuliza kwamba adhabu itakuja lini, kiyama kitakuja lini, kifo kitakuja lini, maangamio yatakuja lini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia mtume wake kwamba wewe waambie kwamba wewe ni mfikishaji tu, wewe ni mfikishaji, ama hayo mengine yote ambayo wanayokuuliza yote ni mambo ambayo ni ya ghaibu na anayeyajua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaja mazingira na hali ambazo amekuwa akiziona kwa makafiri pindi wanapokuwa wanaomba adhabu kwa nyumati zilizotangulia, wakiona adhabu nyuso zao zinakuwaje, hali inakuwaje. Mwenyezi Mungu akaeleza akasema, falamma raauhu zulfatan siat wujuhu alladhina kafaru, pindi walipoona nyuso, falamma raau zulfatan siat wujuhu, zama walipoona ile adhabu ya walioitaka iko karibu na maangamio yako karibu, tayari adhabu ya Mwenyezi Mungu imeshafika. Siat wujuhu alladhina kafaru, nyuso za makafiri ziligeuka na kufadhaika. Mwenyezi Mungu hapa anasema katika tafsiri, falamma halla bihimul wa'd, zama walipopatwa na ile ahadi walioipewa ya adhabu, wa ayanul adhabu, wakaiona ile adhabu ambayo walikuwa wanaiona iko mbali. Wadhalika yaumul qiyama, na hii itakuwa siku ya Kiyama. Sheikh anasema kwamba hii hali itawatokea siku ya Kiyama.
Baada ya kufufuliwa na kuamrishwa kwamba sasa ingieni motoni, watauona ule moto. Baada ya kuona ule moto, nyuso zitabadilika, nyuso zitaharibika, kwamba hawakutarajia kukiona kitu hicho. Taghayarat wujuhu alladhina kafaru, nyuso za wale waliokufuru zitabadilika. Asema faswaddat, na zitakuwa nyeusi. Wayuqalu lahum, na wataambiwa hadha alladhi kuntum tatlubuna, hiki ndicho mlichokuwa mkikitafuta. Sasa Mwenyezi Mungu katika kuangamiza watu anaweza kawaangamiza hapa duniani kwanza, kawaonjesha. Kwa hiyo wale wanapoona ile adhabu ya hapa duniani wanafadhaika na kushangaa na kupata shida. Lakini pia wale ambao Mwenyezi Mungu kawacheleweshea mpaka wakafa katika ule ukafiri, siku ya Kiyama baada ya kufufuliwa na kuhukumiwa wataonyeshwa ile adhabu. Baada ya kuonyeshwa ile adhabu ndipo watakapotokwa na macho, nyuso zitapata huzuni na kuogopa, baada ya kuwa tayari wameyaona wazi wazi yale ambayo waliokuwa wakiahidiwa. Waqila, na wataambiwa hadha alladhi, hii ndio ile adhabu ambayo kuntum bihi taddauna, mlikuwa mkiambiwa. Kwa hiyo ndio hiyo imewafikia, na hii adhabu mlikuwa mkiitaka kwa haraka, kwa hiyo ndio hiyo, ingieni motoni. Kwa hiyo watu wataingia motoni, na hapo ndipo yatapoanza majuto na kulaumiana ndani ya moto wa Jahannam, wal iyadh billah. Tunaomba Mwenyezi Mungu atunusuru na tuepushe na hiyo adhabu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kumweleza mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie umati wake baada ya kuwa wamekadhibisha na kutokufuata haki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba qul, sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, araaitum in ahlakani Allah, waambie hao makafiri, je, nyie mnaonaje kwamba ikiwa kama Mwenyezi Mungu mimi ataniangamiza nikafa? In ahlakani Allah, Mwenyezi Mungu akaniangamiza nikafa, wa mamai, na wale ambao watakaokuwa wamenifuata wote tukaangamia. Yaani Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, waambie hao makafiri kwamba tuchukulie kwamba Mwenyezi Mungu amemwangamiza mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amwangamiza mtume na wale ambao waliomfuata. Au rahimana, au Mwenyezi Mungu akatuonea huruma akaturehemu sisi, mimi mtume sallallahu alaihi wasallam na wale ambao wanaonifuata, Mwenyezi Mungu akaturehemu. Tuchukulie kwamba imetokea hivyo. Faman yujiru alkafirina min adhabin alim, sasa ni yupi atakayewaokoa makafiri kutokana na adhabu yenye kuumiza? Kama tuchukulie sasa kwamba mimi Mwenyezi Mungu kaniangamiza, haya, au Mwenyezi Mungu kanirehemu, nani atakayewaokoa makafiri? Haya maneno Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake awaambie hawa makafiri baada ya kuwa wamekanusha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, qul, sema ewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuambia makafiri, huwa arrahman, yeye ni yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenye kuneemesha na mwenye kurehemu bila kuchagua hapa duniani. Mwenyezi Mungu anatoa rehma, anatoa neema, ananeemesha waja wake, yeye Allah tabaraka wa Ta'ala. Huwa arrahman, yeye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amanna bihi, waambie ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam makafiri wanaokupinga na kukataa kusilimu na kukataa kufuata kwamba wewe unayemfuata ni Mwenyezi Mungu peke yake. Amanna bihi, waambie kwamba tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa alaihi, na kwa Allah tabaraka wa Ta'ala, tawakkalna, tunategemea kwake. Fasata'lamuna, baada ya hapo fasata'lamuna, waambie makafiri kwamba mtajua man huwa fi dhalalin mubin, nani ambaye yuko katika upotovu ambao ni wawazi. Mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu. Yani Mwenyezi Mungu anamwambia mtume, waambie hao makafiri ambao wanakataa kufuata kwamba wewe na wenzako mmemwamini Mwenyezi Mungu na mmetegemea kwake. Sasa waambie kwamba wataona baina yako wewe uliyemwamini Mwenyezi Mungu na wao makafiri, nani ambaye yuko katika upotevu wa wazi. Kisha Mwenyezi Mungu akamalizia sura hii kwa kutoa swali gumu sana na ujumbe mzito sana kwa waja wake, hasa kwa wale ambao wanampinga Mwenyezi Mungu na kumkataa Mwenyezi Mungu na kutaka kumfuata Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu akasema, qul, sema ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuambia maneno haya, araaitum, mnaonaje, in asbaha maukum ghauran, ikiwa mtaamka asubuhi yale maji yote mnayotumia kwa kunywa yamekauka. Faman yatikum bima'in ma'in, nani atayamlisha mbingu, yani ardhi, itoe maji? Nani atakayeamrisha mbingu inyeshe mvua? Nani? Sawa Waislamu, ni nani atakayeamrisha mbingu inyeshe mvua na ardhi itoe maji? Nani atakayeamrisha? Katika baadhi ya wanachuoni wanasema maji hapa yanayokusudiwa ni maji yale ambayo unayotumia kuonea macho yako. Haya macho ambayo yanayozunguka na kuangalia huku na kuangalia huku, ndani yake kuna maji. Ukiamka asubuhi yale maji yakawa yameganda au yamekauka, maana yake yakikauka tayari unakuwa kipofu. Je, nani atakuletea maji mengine? Kwa hiyo hii ni challenge kubwa, ni swali ambalo halina majibu. Mtaomba, mtalia mfanyavyo, lakini hamwezi kupata majibu. Subhanallah ndugu zangu. Subhanallah ndugu zangu katika imani. Bwana mmoja anasema kulikuwa kuna mganga mmoja, alikuwa yeye anawafanyia dawa wavuvi. Kwa hiyo anapowafanyia dawa wavuvi ni mshirikina. Kwa hiyo wale wavuvi wanavua, na mvua inapotaka kunyesha yeye anafanya mambo yake, mvua hainyeshi. Sasa ikafikia kwamba yule bwana akapata pesa za kutosha tu. Kwa hiyo baada ya kupata pesa za kutosha, na yeye akaamua kufanya biashara ya kununua samaki. Kwa hiyo hiyo siku akanunua samaki wengi, akawaanika kwenye mbuga. Baada ya kuanika kwenye mbuga, hiyo siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta mvua. Alivyoleta mvua sasa, yule bwana akafurukuta na kufurukuta, haikuziwilika. Furukuta furukuta haikuziwilika. Mwisho wa siku ikanyesha, wale samaki wake wote wakasombwa na mafuriko mpaka baharini. Watu wakamuuliza, sasa wewe kazi yako ni kufanyia watu dawa, wewe mbona umeshindwa kujifanyia dawa? Umuman hakupata cha kujibu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni fundi. Ni fundi. Hili ni swali ni zito. Mwenyezi Mungu anasema, je, haya maji mnayotumia kunywa, kuoga na kufanya shughuli zenu, asubuhi mkiamka maji yote yamekauka, hamna maji, nani atakayewaletea maji? Hili ni swali ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaliacha na litahitaji majibu, na kila mwenye mazingatio bila shaka ataona kwamba njia sahihi ya kufuata ni kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kutubia madhambi na kurejea kwake na kufanya ibada na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzifanyia kazi miongozo na sheria ambazo alizokuja nazo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpendwa mtazamaji, hapa ndio mwisho wa Suratul Mulk. Sasa tunaingia moja kwa moja katika sura nyingine ambayo inaitwa Suratul Qalam. Suratul Qalam hii imeitwa Suratul Qalam kwa sababu ndani yake kumetajwa pia kalamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa kiapo kuiapia kalamu na kile ambacho kinachoandikwa na kalamu. Na hii ni moja miongoni mwa vitu ambavyo vimetukuzwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kalamu imetajwa katika sehemu nyingi, ikiwemo aya ya kwanza kabisa iliyoshuka katika Qur'ani ambayo inaitwa Suratul Alaq. Mwenyezi Mungu alisema, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bilqalam. Alladhi allama bilqalam. Sio kalamu hii, lakini ni kalamu mfano wake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa umuhimu wa hii kalamu, kwa umuhimu wa kalamu inayoandika, Allah Subhanahu wa Ta'ala kaiapia hiyo kalamu. Na subhanallah, yani unakuta kwamba kalamu ina umuhimu mkubwa na ina nafasi kubwa, hasa ukichukulia kwamba ni nyenzo muhimu ya kujifunza kusoma. Sura hii ina makusudio. Yapi makusudio yanayokusudiwa katika hii sura? Miongoni mwa makusudio ya sura hii kwanza ni idhharu ilmi nabii sallallahu alaihi wasallam, ni kudhihirisha elimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kampa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa khulqihi, lakini pia ni kudhihirisha tabia njema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Mwenyezi Mungu anamtukuza Mtume kwa kumwonyesha na kwa kumweleza kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana tabia njema. Lakini pia miongoni mwa faida, miongoni mwa makusudio ya sura ni taayidan lahu baada tatawuli lmushrikina alayhi, ni Mwenyezi Mungu kumpa nguvu, kumsaidia baada ya makafiri kumtukana na kumfanyia dhulma ya matusi na unyanyasaji na kunyanyapaa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alishusha hii sura kuonyesha kwamba ni jinsi gani anavyomuunga mkono na ni jinsi gani anavyomsaidia dhidi ya makafiri ambao wanamfanyia wadui. Ndugu yangu mtazamaji, Hii sura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaanza kusema nun walqalami wama yasturun. Moja kwa moja Mwenyezi Mungu kaapa kwa kutumia neno nun. Hii nuni ni moja katika hurufu almuqatta'a, ni katika herufi ambazo zilizokuja katika vipande vipande. Ni mfano wa alif lam mim na mfano wa hamim na mfano wa nun. Hizi zote ni hurufu almuqatta'a ambazo elimu yake kabisa kihalisi na malengo yake na makusudio yake hakuna anayejua isipokuwa ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo muradi wake anaujua Mwenyezi Mungu Jalla waala. Lakini kisha Mwenyezi Mungu akasema walqalami wama yasturuna. Mwenyezi Mungu kaapa kwa kalamu na vile ambavyo vinavyoandikwa na waja wake. Hapa anasema taqaddama alkalam, maneno haya yamezungumzwa, yameelezwa na kuelezwa kuhusiana na hii herufi ya nuni, tafsiri yake na ijtihadi za wanachuoni katika hilo. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnuni. Mwenyezi Mungu moja kwa moja akaendelea kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na ujumbe wa wahi uliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe sio mwenda wazimu kama wanavyosema hawa makafiri kwamba wewe ni mwenda wazimu. Ai, maana yake ma anta, haukuwa wewe, ayuha rasul, ewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, bima an'ama Allahu alayka minan nubuwa, kwa neema kubwa uliopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ya utume, majnunan, kwamba wewe ni mwenda wazimu. Bal anta bari'un min aljunun, bali wewe uko mbali kabisa, umetakasika kabisa kutokana na sifa hii ya uenda wazimu. Alladhi ramaka bihi almushrikin, mushrikuna, ambao uenda wazimu wamekusingizia, wakakutupia, wakakusema hawa washirikina kwamba wewe ni mwenda wazimu. Wewe hauko hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema akasema wa inna laka la ajran ghaira mamnun, na bali kwamba wewe kwa kazi kubwa unayoifanya ya kufikisha ujumbe na da'wa utakuwa na malipo makubwa yasiyokuwa na hesabu. Na hii ndugu zangu katika imani wanaipata wote ambao wenye kufanya kazi ya mitume ya kufanya da'wa na kusimamia da'wa na kuwadhamini wanaofanya da'wa, wote wanapata malipo ya kufanya da'wa, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kama uwezekano upo wa kuweza kumsaidia dai, kumsimamia na kumjengea mazingira ambayo yatamfanya ashughulike na ilmu na kuwafundisha watu, fanya hiyo. Ni ibada kubwa ambayo inaweza kwamba wewe katika matendo yako yakajaziwa na hiyo ibada ikawa ni sababu ya wewe kuingia peponi. Na ndio maana unaona vifaa kama hivi vya matelevisheni na maredio na vitu vingine, watu wanajua faida yake, kwa hiyo wanajitahidi kusimamia wadhifa wa manabii. Kwa hiyo anayefanya kazi hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamlipa malipo yasiyokuwa na mfano. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa innaka, na hakika wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ala khuluqin adhim, una tabia njema, una tabia kubwa, una tabia nzuri, huna tabia mbaya wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kumsifu mtume wake ya kwamba ana tabia njema. Ai inna laka la thawaban, hapa anasema ai maana yake wa innaka la ala khulqin adhim, na wewe una tabia njema. Alladhi jaa bihi alquran, umesifika na tabia ambayo imeletwa na Quran, umejipamba na Quran. Fa anta mutakhalliqun, hakika wewe umejipamba bima fihi ala akmali alwajhi, kwa vile vilivyomo ndani ya Qurani kwa njia kamilifu kabisa. Na ndio maana Aisha radhiallahu ta'ala anha alisimulia sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kana khulquhu Quran, yani tabia ya Mtume ilikuwa ni Qurani, yani kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam Quranan yamshi ala al-ardi, yani Mtume alikuwa ni Qurani inayotembea ardhini. Na sisi Waislamu kwa ujumla tunatakiwa tujisifu, tusifike na sifa ya Qurani. Muislamu hawi mzinifu, Muislamu hawi mlevi, Muislamu hawi mshirikina, Muislamu hawi mganga wa kienyeji wa maramli na mafeleki na machafu mengine. Muislamu hawi kohani, Muislamu hawi muongo. Muislamu anakuwa mkweli na anakuwa ni mwenye juhudi na pupa ya kuwafundisha watu Uislamu na kusimamia sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kudumu na swala tano, na kujipamba na akhlaqi nzuri, na kuwafanyia wema majirani, na kuwasaidia wale ambao wasiojiweza, na kuwanusuru mayatima, lakini pia kuwaheshimu akina mama wa Kiislamu na akina dada wa Kiislamu, na kuwalingania na kuwaelekeza. Huu ndio Uislamu, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo kama wafuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam tunalazimika, ni wajibu kwetu sisi kusifika na zile sifa ambazo alizosifika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kueleza baada ya kusema hayo, kisha akasema fasatubsiru wa yubsirun. Fasatubsiru wa yubsiruna, ai maana yake fasatubsiru anta, ewe mtume utaona kuhusu haya wanayosema, wayubsiru haulai almukadhibuna, lakini hawa pia wanaokukanusha watakuja kugundua tu kwamba wanakosea. Wewe utaona kwamba uko katika njia ya haki, na hao watagundua baadaye kwamba walikuwa wako katika makosa. Biayikum maftuni, yupi ambaye aliyefitinika, yupi mwenda wazimu, yupi ambaye hafuati haki, wataona tu mwisho wa siku. Allahu akbar! Angalia ni jinsi gani Mwenyezi Mungu anavyomliwaza mtume wake na kumtoa stress na mawazo ili aweze kushughulika na da'wa. Inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabilihi. Mwenyezi Mungu akatoa good news kwa mtume sallallahu alaihi wasallam na umma kwa ujumla, akasema inna rabbaka, hakika Mola wako, huwa a'lam, yeye ndiyo mjuzi, biman dhalla an sabilihi, kwa yule ambaye aliyepotea kunako njia ya haki, wa huwa a'lamu bilmuhtadin, na yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye anayejua wale walioongoka. Kwa hiyo ikiwa akakuchagulia dini ya Uislamu, akakuteremshia Qur'ani, akakuamrisha kufanya dawa na kulingania, ni kwamba hiyo ndiyo njia ya sawa ambayo Mwenyezi Mungu kakuchagulia wewe na watu wako. Kwa hiyo endelea, thibiti, zingatia, ng'ang'ana katika hiyo dini na katika hiyo dawa, kwa sababu ndiyo ambayo uliyoichagua Allah Tabaraka wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkemea Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam jinsi gani ataamali aamiliane na makafiri pindi wanapomtaka atii Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yao. Na huu ni msingi, ndugu zangu katika imani, mashekhe watakiwa wajue kwamba kuna misingi ya kutaamali na makafiri na kuna misingi ambayo wewe kama Muislamu inatakiwa dini yako utembee kifua mbele kwamba haya yanayotakiwa kuyafanya siruhusiwi kuyafanya. Lakini tunaona maajabu, Waislamu mashekhe wanatoa salamu za masikukuu ya kikafiri ambayo ndani yake anashirikishwa Mwenyezi Mungu, anatukanwa Mwenyezi Mungu, anadhalilishwa Mwenyezi Mungu, eti kisa kunani sijui kuwa kitu kimoja na vitu vingine. Hamna kitu kimoja katika maasi. La ta'ata lilmakhluqi fi ma'siyati alkhaliq, hatuwezi kumtii mwanadamu katika kumuumba, katika kumuudhi Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fala tuti'il mukadhibina, wote wenye kuikadhibisha dini usiwatii katika mambo yao wanayoyataka, usikubali katika mikataba yao wanayoitaka usikubali, usitii kabisa. Huu ni mwongozo ambao ni taujihun ilahiyun linnabii sallallahu alaihi wasallam wa jami'u duat. Ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu kwa mtume na maduati wote kwamba wasiwatii watu wanaokadhibisha. Kafikia kipindi unaalikwa kwenye mamaulidi, kwenye mambo ya bid'a, eti kisa sijui vitu gani. Hakuna kumtii mwanadamu katika watu wenye kukadhibisha. Unaalikwa kwenye masherehe ya Krismasi, sijui masherehe ya mwaka mpya, sijui masherehe sijui ya nini, kwenye misa ya vitu gani. Kama Muislamu huruhusiwi kwenda. Hayo ni makosa Waislamu. Mtume alikatazwa, na yeye mtume ndio bora, ndiye aliyeteremshiwa wahi. Akasema Mwenyezi Mungu, fala tuti'il mukadhibina, usiwatii watu wenye kukadhibisha. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waddu law tudhinu fayudhinuna, kwani hao makafiri wanatamani ungewalainisha na wao ukakulainisha. Kwa hiyo ukawa siku moja wanafanya ibada kule, siku nyingine wanakuja, yani mkawa mnabadilishana badilishana, mkawa laini laini, poa poa tu. Vitu hivyo katika dini hakuna mambo kama hayo. Dini inapofika katika sehemu ya dini, Muislamu anatakiwa sheria yake ya dini iwe mbele.
Sio kuangalia sijui jirani yangu wa nini, sijui jirani wangu wa nini. La, katika masala ya dini na ibada haangaliwi mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkataza kwa sababu kawaida ya makafiri wao wanataka wewe uwe laini tu ili waweze kukutumia katika mambo yako. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, akasema wala tuti kulla halafin mahin. Kisha tahadhari, mtu katika jamii unayoishi nayo, Mwenyezi Mungu anatoa mwongozo, yu mtu mwenye sifa ya kuapa viapo viapo, usimtii pia mtu huyo. Hamazin mashaim binamim, ambaye kazi yake ni kuwakonyeza watu au kuwasinya watu au kuwala visogo watu. Manake hamz manake ni mtu kupita afu kaambia mnaona yule, yule hamna kitu yule, mnaona yule. Yani mtu akipita, yani hata kama pengine labda unapita huko peke yako alafu yule mtu wako wawili, kwa hiyo yani ukipita lazima kuongelee tu, yule bana hamna kitu pale pale bana yuko kadha. Kwa hiyo Mtume swalla salam amekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiwatii watu wenye namna hiyo. Lakini mwenye sifa hiyo ya kwanza, fala tutii kulla halafi mahin, mwenye kuapa ovyo usimtii. Jambo la pili, hamazin, ambaye anayewasema watu baada ya kukutana nao au kupishana nao, anawala visogo, wenyewe wanaita kumla mtu kisogo ni kama vile mtu kupita kasalimia salamu alaykum alaykum salam, mtu akapita alafu watu kabaki wanaongea huku, muona yule kadha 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 kadha. Huyo ukimjua basi pia naye achana naye. Kisha mashaim binamim, na wanasengenya. Kusengenya maana yake ni kuhamisha maneno kutoka huku kwenda huku kwa lengo la kufisidi watu au kuharibu watu. Watu wa namna hiyo pia usiwatii. Kwa hiyo Mtume swalla sallam katika jamii ya dawa amefundishwa kujiepusha na watu wa namna hiyo. Kwanza mwenye viapo viapo, jambo la pili mwenye kuwasema watu, jambo la tatu mwenye kuhamisha maneno kwa lengo la ugomvi. Na hawa ni watu hatari sana, maduati na mashekhe na viongozi, mnatakiwa mwajue. Sio kila taarifa unazopewa kwamba ni za kweli, taarifa zingine ni za uongo. Na ndio maana Mtume swalla sallam kakataa kumtii mwenye kuapapa, kwa sababu mtu anayeapapa manake uongo wake ni mwingi kuliko ni ule ukweli. Kwa hiyo unatakiwa uwe mwangalifu sana katika yale ambayo unayoambiwa. Manna'in lilkhairi, lakini pia ana tabia ya kuzuia kheri. Hataki watu waelimike, hataki watu wafaidike, hataki watu waende mbele, anazuia kheri. Manna'in lilkhairi mu'tadin, na anafanya uadui, na athimun, na ni mtu mwenye dhambi. Hizi ni sifa za watu wa motoni, ndugu zangu katika imani. Utullin, lakini pia ana roho mbaya, ana roho mbaya. Baada dhalika, baada ya hilo, zanim. Ukichunguza katika familia yake, katika ukoo wake, katika chanzo cha kupatikana kwake, unakuta kapatikana kwa njia ya zinaa, waliyadhu billah. Kisha ankana dha malin wa banin, hata kama ana mipesa yake, hata kama ana familia kubwa, hata kama ana watoto, vyote hivi tumekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha tutla alaihi ayatuna, watu kama hawa wakisomewa aya zetu, qala, husema asatiru lawalina, hizi ni stori za zamani bana, we dini itakuwa sasa bana. Ndio maneno yao hawa, yani wao ndio wamekuja kutangaza sunna tu, ina maana mashehe wote waliopita walikuwa hawajui sunna. Ndio maneno yao hawa wakadhibishaji. Mwenyezi Mungu atunusuru na watu kama hao, ni hatari sana ndugu zangu katika imani. Kisha Mwenyezi Mungu akasema sanasimuhu ala alkhurtum, tutawawekea alama kwenye mapua yao. Hii ndugu zangu katika imani ni tahadharisho kwamba yoyote anayezuia haki akasifika na sifa hizi, Mwenyezi Mungu anaiondoa nuru katika uso wake, katika maisha yake. Inafikia kipindi watu wote wanamdharau na wanajua kwamba huyu hamna lolote huyu, na hamna lolote katika huyu mtu. Na hii ndugu zangu katika imani ni sifa mbaya. Katika hizi aya tuna faida nyingi tumezipata. Faida ya kwanza kabisa ni Mtume swalla sallam kusifika kuwa ana sifa ya Qur'ani. Faida ya pili ni sifa ya makafiri na ni namna gani utakavyoweza kuwajua makafiri. Na sifa ya tatu, man akthara alhalf, yoyote mwenye kuapia apia sana, basi anakuwa hana maana yoyote katika jamii. Watu wanamjua kwamba yeye ni mnafiki na ni muongo, na ni wajibu kwa Muislamu kujiepusha na watu kama hawa. Ndugu yangu mtazamaji, usiwe mbali na vipindi vingine vitakavyokuja. Tuwe pamoja katika kipindi kingine chetu cha tafsiri inshallah. Tunasema wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.